Mlango ambao tutaingia ni mlango wa 14. Mlango wa 14, ad-dafnu, uzikaji, mazishi, kuzika kule kaburini, watawabi'uhu, na yanayofuatilia hilo. Anasema rahimahullahu ta'ala, mas'ala 87, wayajibu dafnu almayit walau kana kafira, na ni wajib kumzika mayit hata kama atakuwa ni kafir. Kumzika, kumchimbia shimo akastiriwa kutokamana na maafa ya maji, maji mathalan maji ya asuyul, mafuriko, au kadhalika assibaa, wanyama wakamfukua mwili wake. Lakini kadhalika katika madhumuni yake ni kumfukia na kupoteza ile harufu mbaya ambayo ingewadhuru na kuwaudhi waliokuwa hai. Kwa hiyo ni wajib hata kama ni kafir afukiwe. Wayajibu dafnu almayit, ni wajib, na aliyewajibisha ni sharia ya Allah tabaraka wa taala, si al-Imam al-Albani rahimahullah. Walau kana kafira, hata kama atakuwa ni kafir. Wa fi dhalika hadithan, na katika hilo zimekuja hadithi mbili. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an jama'atin min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, imepokelewa kutoka kwa jamaa, grupu la masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Minhum Abu Talha al-Ansari, miongoni mwao ni Abu Talha. Wasiyaqu lah, na siyaqi ni yake yeye Abu Talha. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama amara yawma Badrin bi 24 rajula min sanadidi Quraisha. Anna Rasulullah, kwamba hakika Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama amara yawma Badrin, alitoa amri siku ya vita vya Badri, al-Badru al-Kubra, ghazwatu Badri al-Kubra, bi arba'atin. Siku hii Allah ameitaja kwenye Qur'an, siku ya Badri Allah kaitaja kwenye Qur'an, Yawm al-Furqan ameita hii siku, inaitwa Yawm al-Furqan, siku ambayo Allah amefarikisha baina ya jeshi la Waislamu na jeshi la makafiri, na akawapa uwezo mkubwa wa Waislamu na akawapa ushindi mkubwa sana Waislamu. Haki ikabainika katika ile siku, Yawm al-Furqan, inaitwa Yawm al-Furqan katika sura nini, Al-Anfal. Amara yawma Badrin, alitoa amri yawma Badrin, siku ya Badr. Ilikuwa mwaka gani hiyo vita vya Badri? Vita vya Badri mwaka gani vilikuwa? Anta mwaka wa pili Hijiria au miladia? Hijiria. Mwezi gani ulikuwa? Shahr Ramadhan, mwezi wa Ramadhan. Ilikuwa siku gani? Yaumul Jumaa. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara yawma Badrin, alitoa amri siku ya Badri, bi 24 rajula, amewatolea amri masahaba juu ya watu 24. Katoa amri kwa masahaba juu ya watu 24 min sanadidi Quraish, katika viongozi vingunge vya Makuraish. Sanadid ni wingi wa neno sindid. Sindid, sindid azim, rais azim, kama alivyosema alimamu Mulla rahimahullah. Anasema fajurru, ametoa amri gani hiyo? Fajurru biarjulihim, wakaburuzwa kwa miguu yao, wameshikwa miguu wanakokotwa. Maanake Mtume ametoa amri hiyo, waburuzeni hawa alafu watupeni kwenye kisima. Fajurru, wakakokotwa, wakaburuzwa, biarjulihim, kwa miguu yao, wakiwa wamekamatwa miguu yao, masahaba wanawavuta. Fakudhifu, Wakatupwa, kudhifu bimaana turihu, wametupwa. Rumu, wamerushwa. Rumu, turihu, kudhifu. Fi tuwa, tuwa wahakiki shurah wanasema si tuwa, aliyechapisha hiki amekosea, inaitwa tawi, sio tuwa. Tawi katika lugha ya Kiarabu, tawiyun, fi tawiyin badala ya fi tuwa. Kwenye hashia, hiya albi'ru, ni kisima, allati tuwiyat wa thubitat bilhijara litathbuta wala tanhar. Tawi ni kisima kilichowekewa mawe, kikapangiliwa mawe kutoka chini mpaka juu, kithibiti na kisiporomoke. Tawi sio tua. Fi tawiyin min atwa'i Badrin, katika kisima miongoni mwa visima vya Badri. Khabithin, khabithin hapa sema mukhabbas, kweli imeandikwa hivyo, lakini Sheikh Raslan hafidhahullah anasema khabithin mukhbith, sawa sawa kusema hivyo, sio mukhabbas. Khabithin mukhbith, kibaya chenyewe, mukhbith kikazidi ubaya kwa vile vilivyotumbukizwa ndani yake. Mukhbith kikazidi ubaya kwa vile vilivyotumbukizwa ndani chenyewe ni kibaya, alafu kikazidi ubaya kwa wale waliotumbukizwa ndani yake. Ba'dhum ala ba'd, wakiwa wamepandikizwa baadhi yao juu ya wengine. Karushwa kwanza, karushwa wa pili, akamlalia wa kwanza, karushwa wa tatu, akamlalia wa pili. Hivyo hawana heshima, hawana taadhimu. Illa ma kana min Umayyah ibn Khalaf, ila kwa yale yaliyomtokea Umayya ibn Khalaf Abu Safwan. Fa innahu intafakha fi dar'ihi famala'aha, yeye alivimba katika dir'a yake, nguo yake ile ya ngao, akajaa, akuwa alivimba na maiti anavimba. Mmoja kati ya ikhwa ananiambia kuna maiti fulani alimshuhudia, anasema huwezi kuamini ustadhi, Sheikh Kiza wa Dodoma, Allah yahfadhu, kuna maiti fulani Allah amsamehe amraham, sema amevimba ukubwa huu kutoka hapa mpaka hapa takriban. Sema unaona hichi kichwa kinavimba, unakisahau. Amemuona yeye kwa macho yake, na ni mtu anayemfahamu. Hakuwa na unene huo, alikuwa ni mwembamba, na mimi namjua ni mwembamba, lakini alivimba akawa hivi, ikawa ndani ya siku tatu siku ngapi. Kwa hiyo kadhalika Umayya ibn Khalaf, fadhahabu yuharrikuhu, wakaenda kutaka kumkokota, fatazayala ay tafassaha watafarraqat ajza'u, akawa ana katika nyama, kimgusa hivi kaanguka, mkono umekatika, akishika hivi tazayala, kutika, akawa anapukutika. Faaqarruhu, wakamwacha pale pale alipo. Aqarruhu waalqaw alayhi ma ghayyabahu min at-turab wal-hijara, waalqaw alayhi, na wakamiminia juu yake, wakamiminia pale alipo, ma ghayyabahu, kile ambacho kitamfunika, min at-turabi wal-hijara, miongoni mwa mawe na mchanga, wakamwagia mchanga, wafunike ile adha yake. Na huyo Umayya huyo katika waliokuwa wakimwadhibu sana Bilal bin Rabah, Umayya bin Khalaf, bali katika maadui wakubwa wa Uislamu Umayya bin Khalaf.
Na historia yake fupi wameitaja ahlul ilm kutoka katika masahaba, kama sijasahau na Abdullah bin Mas'ud au mwingine radhiyallahu anhu. Umayya bin Khalaf alikuwa na urafiki na Saad bin Muadh. Saad bin Muadh wa wapi? Saad bin Muadh wa Yemen au wa Sham? Saad bin Muadh wa Madina. Ahsant. Saad bin Muadh akija Makka umra au kadha, anashukia nyumbani kwa Umayya bin Khalaf. Na Umayya bin Khalaf akienda Madina katika shughuli zake hushukia nyumbani kwa Saad ibn Muadh. Siku hiyo akaja Saad bin Muadh kuja umra Makka. Saad tayari ni Muislamu radhiyallahu anhu, rafiki yake Umayya bin Khalaf kafir. Rasuli yuko wapi alayhi salatu wassalam? Rasuli yuko Madina tayari. Akamwambia rafiki yake Umayya, mtafutie wakati ambao ni mzuri, ziham hakuna katika haram, msongamano unakuwa umepungua. Maana msongamano ilikuwepo tangu zama hizo, msongamano ya haram. Umayya akamwambia fi muntasafi nahar, katikati ya mchana, muda huo kidogo zahma imepungua. Akawa ameongozana naye wanafanya tawafu. Nani nani? Saad bin Muadh na Umayya bin Khalaf. Mara akatokea Abu Jahal akamwambia Umayya bin Khalaf, ya Aba Safwan, nani huyo unaongozana naye hapo? Akamwambia huyu ni rafiki yangu wa Yathrib, kipindi kile inaitwa Yathrib, wa Yathrib, huyu ni Saad bin Muadh. Akamwambia huyu si katika wale ambao wamewapokea as-subata. As-subata, subata kwa maana wale walioacha dini yao ya wazee wao hapa wakatengeneza dini yao nyingine huko. Huyu si katika wale waliowapa hifadhi subata kule, unaongozana naye vipi huyu? Anadhihirisha chuki yake. Akamwambia maneno makali, na yeye Umayya akamjibu Abu Jahal, akampandisha sauti, akamwambia bahati yako wewe. Yani Abu Jahal anamchimbia mkwara Saad bin Muadh, bahati yako uko na huyu sayyid ya ahli alwadi, wa ila nisingelikuacha ukirudi Yathrib kwa salama wewe. Naye akamwambia, na wewe ukijaribu kufanya hivyo ningekufanyia jambo singelilisahau. Haogopi hata kama sio kwao, radhiallahu anhu. Almuhim, alipokuwa akimrudishia majibu makali nani, Saad bin Muadh kumrudishia Abu Jahal, huyu Abu Safwan Umayya bin Khalaf, akamwambia la tarfa sautak, usiinue sauti yako kwa sayyid ahli alwadi. Huyu ni sayyid ahli alwadi, yani bwana wa watu wa jangwa hili, huyu ni mwinyi wa mji, usiinue sauti yako. Basi akaondoka Abu Jahal, akabaki anatufu, akamhadithia Saad, kumhadithia nani? Umayya. Ametuambia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam atakuja kukuua. Anampa habari kwamba Mtume asema atakuja kukuua. Akaogopa, sababu walikuwa wakijua kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam si muongo. Akaondoka pale, hana raha tena Umayya bin Khalaf. Tena paka kwa mke wake akamwambia, umesikia aliyoniambia ndugu yangu wa Yathrib? Amekwambiaje ndugu yako wa Yathrib? Ameniambia kwamba Muhammad atakuja kuniua, na Muhammad hadanganyi.
Kwa hiyo utafanyaje sasa mume wangu? Wasema wallahi sitotoka katika mji wa Maka, sitotoka katika mji wa Maka. Ikafika wakati wa vita vya Badri, mke wake akamkumbusha, unakumbuka aliyokuambia rafiki yako wa Yathrib? Akamwambia mimi siendi. Habari ikafika kwa Abu Jahal, na Abu Jahal ndiye alikuwa akiwatoa watu, jamani, safari safari, vita, fika huku huku na kule, ndio saidi wao. Akapata habari kwamba ameshaanza kuwa na wasiwasi na hofu ya kivita, anaashiria kana kwamba hatakwenda, hatoshiriki. Akamfuata akamwambia, wewe ni sayyid, wanapeana tu ile siada, wewe ni sayyid wa ahli alwadi. Wakisikia watu wengine kwamba wewe huendi, utafanya watu wengine wabweteke, twende. Akamkubalia, lakini akamwambia mke wake, mimi sitofika, nitakwenda sehemu, nitatua, nitapumzika, watu wakienda narudi zangu nyumbani. Akatoka akaenda sehemu akiweka nanga, msafara ukiondoka, twende bwana, anaona tena, ikifika mbele mimi sitofika, nitarudi. Mpaka akafika Badri. Yakamkuta yaliyomkuta katika Badri. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu katika Bukhari anasema maudhi yaliposhtadi ya makafiri wa Makka kwa bwana Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume aliinua mikono yake akimwomba Allah thalathan, mara tatu, Allahumma alayka biquraish, Allahumma alayka biquraish, Allahumma alayka biquraish. Allah nilipizie makuraish, uwe juu ya makuraish, nilipiza kwa makuraish. Kisha akawataja watu kwa majina yao, kila aliyetajwa alisubiwa na dua ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Badri. Allahumma alayka bi Amr ibn Hisham wa Utba ibn Rabi'a wa Shayba ibn Rabi'a wal Walid ibn Utba wa Umayya ibn Khalaf, huyo hapa, wa Uqba ibn Abi Mu'ayth wa Ammara ibn al-Walid. Hawa wote waliosukumwa wakatumbukizwa kwenye Badri, ukimtoa huyu Umayya ambaye mazingira yake yalikuwa kama hayo tulivyotaja. Anasema wakana sallallahu alayhi wasallam idha dhahara ala qaumin, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ada yake na mwenendo wake, idha dhahara ala qaum, anapowashinda watu, dhahara ala qaumin ghalabahum wa hazamahum, aqama bil arasati thalatha layali, au bisukuni ra, bil arsa, aqama bil arsati thalatha layali, hukaa bil arsa, yani arsati alqital, kwenye ule uwanja wa mapambano, haondoki. Alikuwa akiwashinda watu vita, haondoki kwenye uwanja wa mapambano siku tatu, alayhi salatu wassalam. Katika maana zake nini? Kwamba ushindi wake si ushindi kwamba ulikuwa ni wa kubahatisha. Sababu mwingine mtu akampiga mtu, ashamaliza anakimbia, bali bado huyu ni muoga, huyu anaogopa kwamba bwana huenda akazinduka akanishambulia, au huenda wakaja watu wake. Kwa hiyo mtu anakimbia ili aondoke na sura kwamba ana ushindi, anabaki pale siku tatu. Anasema rahimahullah, yani Sheikh anasema Abu Talha radhiyallahu anhu, وكان صلى الله عليه وسلم إذا ظهر على قوم أقام بالعرصة ثلاث ليالي. Na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anapowashinda watu hukaa katika uwanja wa mapambano thalatha layali, siku tatu. Falamma kana bibadrin alyawma thalith, alipokuwa katika viwanja vya Badri ile siku ya tatu, amara birahilatihi fashudda au fashadda, zote sawa, fashudda alaiha rahluha au fashadlaha, fashadda rahlaha au fashudda alaiha rahluha, kwa maana akaekewa juu ya mnyama wake kile kibanda chake.
Kubba ambao huwekwa juu ya mnyama imstiri na jua na vitu kama hivyo. Thumma masha, kisha akaondoka. Wattabaahu ashabu, wakamfuata masahaba wake. Waqalu, wakasema ma nara au ma nura, sawa pia, ma nara yantaliqu illa li ba'd hajatihi, tunapomuona vile anavyoondoka tunaona kwamba kana kwamba anakwenda kwenye kukidhi baadhi ya haja zake. Wakamtazama anapoelekea, hatta qama ala shafati raki, mpaka akasimama ala shafati raki, katika mdomo, juu ya mdomo wa kile kisima, pembeni ya kisima kwenye mdomo wake. Fajala yunadi biasmaihim, kwenye kile kisima ndipo ambapo wametupwa wale mizoga ya Makureishi. Fajala yunadi biasmaihim, akawa anawaita kwa majina yao, wa asma'i abaihim, na majina ya baba zao. Waqad jayafu, ilhali tayari wameshakuwa ni mizoga, jifa. Waman ja'ala al-ghuraba lahu dalila yamurru bihi ala jifi au jiafi al-kilabi, atakayemfanya kunguru ndiyo kiongozi wake anayemuongoza, basi kunguru hata upeleka mahala zaidi ya kwenye mizoga. Waqad jayafu ya Aba Jahal, alikuwa akiwaita hivi, ya Aba Jahal ibn Hisham, e baba wa ujinga, mtoto wa Hisham, yani Amr ibn Hisham. Wa ya Utba ibn Rabi'a, ewe Utba mtoto wa Rabi'a. Wa ya Shaiba ibn Rabi'a, ewe Shaiba mtoto wa Rabi'a, mtu na kaka yake wamekufa makafir. Wa ya Walida ibn Utba, na ewe Walid mtoto wa Utba. Ayasurrukum annakum ata'tum Allah wa rasulahu, yani yuqi'ukum fi sururin wa yu'jibukum, halikupeni raha, halikupeni raha jambo ambalo lau nyinyi mngelikuwa mmemtii Allah na mtume wake, hilo halikufanyeni nyie mkawa katika raha. Anawaambia wale, fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, hakika sisi tumekuta yale aliyotuahidi Mola wetu ni haki. Mola wake kamwahidi nini? Mola wake kamwahidi ushindi kwenye vita vya Badri. Ameshinda Badri alayhi salatu wasalam. Na kabla ya mapambano alikuwa akiomba dua, ewe Allah nitekelezee ile ahadi, nitekelezee ile ahadi. Akawaonesha masahaba, hapa atakufa fulani, hapa ndipo atakapouawa hapa Abu Jahal Amr bin Hisham, hapa ndipo atakapouawa Umayya bin Khalaf, hapa. Sahaba anasema ile sehemu aliyotuashiria ya mtu fulani haikuvuka hata kidole kidogo, hata sehemu ndogo, pale pale, kwamba hapa ni pale pale tumemkuta Abu Jahal, pale pale tumemkuta Uqba ibn Abi Mu'ayth. Anasema fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, hakika sisi tumekuta yale aliyotuahidi Mola wetu kuwa ni haki. Fahal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, je, nanyi huko mmepata yale aliyokuahidini Mola wenu kwamba ni haki? Qal, anasema fasami'a Umaru qawla an-nabi, Umar akasikia ile kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwaita hawa sanadid kwa majina yao na kuwahoji haya maswali. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ma tukallimu min ajsadin la arwaha laha, hao unaozungumza nao ni miili tu ya watu, haina roho. Wa hal yasmaun, hivi kweli hawa wanaoambia haya wanasikia? Akajenga hoja kwa aya, yaqulu Allahu azza wa jal, anasema Allah mwenye izza na utukufu, Innaka la tusmi'u al-mauta, hakika wewe huna uwezo wa kuwasikilizisha wafu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, na apa kwa Allah, ma antum biasma'a lima aqulu minhum, nyinyi hapo kina Umar hamsikii ninayoyasema kama wanavyosikia hawa, yani wao wananisikia vizuri zaidi kuliko ni nyinyi. Wallahi, na apa kwa Allah, innahum al'an la ya'lamuna, hao sasa hivi hapa wanajua, anna alladhi kuntu aqulu lahum lahuwa alhaq, kwamba yale niliyokuwa nikiwaambia ni haki. Sasa hivi hapa ndo wanajua, lakini wapi tena. Walata hina manas, walata sa'ata mundin, muda wa mwenye nadama umeshapita. Lata hina manas. Wa fi riwaya na amesema innahum al'ana la yasma'un, hakika hawa sasa hivi wanasikia vizuri zaidi. Ghaira annahum la yastati'una an yaruddu alayya shay'a, zaidi isipokuwa wao hawana uwezo wa kunijibu chochote. Wangeweza wangesema ni kweli Muhammad, basi tuombee huko. Qala Qatada, amesema Qatada, ahyahumullahu lah. Huyu ni Qatada, huwa bin Diama, huyo As-Sadusi, mwanafunzi wa Ibn Abbas, la'allahu huwa. Qala Qatada, amesema Qatada katika wapokezi, ahyahumullahu lah, Allah amewapa uhai wale kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kile, hata asma'ahum qawla, mpaka akawasikilizisha kauli za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawbihan, kwa lengo la kuwabeza, wa tasghiran, na kuwanyongesha, wa nikmatan, na malipo ya adhabu. Nikma ni almukafa biluquba, kumlipa mtu kwa adhabu inaitwa nikma. Waswahili wasema nakama, nikma. Wa hasratan, kuonesha yale majuto, wa nadaman, maana moja. Qultu rawahu jama'atun min as-sahaba, nimesema mimi wameipokea hii jamaa ya masahaba. Wa hadhihi riwayatu ba'dihim, na hii ni riwaya ya mmoja wao. Wahum nao al-awwal Abu Talha al-Ansari yarwihi Qatada, ameipokea Qatada. Qala, amesema dhakara lana Anas ibn Malik an Abi Talha bih, ametutajia hii Anas ibn Malik kutoka kwa Abu Talha. Abu Talha ni baba yake Anas kwa mama yake, baba yake wa kufikizia Abu Talha al-Ansari. Kwa hiyo amepokea Anas kwa baba yake wa kambo Abu Talha al-Ansari. أخرجه البخاري واللفظ له ومسلم وأحمد والزيادة الخامسة له وهي على شرط مسلم، وأخرجه النسائي أيضا لكنه لم يذكر في سنده أبا طلحة، وهو رواية لمسلم وأحمد. وعنده الزيادة الأولى والسابعة وإسنادهما صحيح على شرط مسلم، وعندهم أعني الثلاثة الزيادة الرابعة والخامسة، إلا أنهم قالوا أمية ابن خلف بدل وليد ابن عتبة، وهو خطأ من بعض الرواة، لأن أمية لم يكن في البئر كما تدل عليه الزيادة الثانية. Wako walisema Walid bin Utba ndiye ambaye hawakuweza kumchukua, na ni kosa, Sheikh anasema ni kosa kutoka kwa wapokezi, kwa kuwa Umayya yeye ndiye ambaye hakuwa kisimani, kama tadullu alayhi ziyadatu thaniya, kama ambavyo ziada ya pili inajulisha hilo. Wa hiya fi hadithi Aisha kama yati bisanadin hasan, wa indahum aidan az-ziyadatu السادسة والعاشرة ولأحمد 11. Hiyo ni hadithi ya kwanza inayofidisha kwamba ni wajib kuwazika wanaokufa katika Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Waislamu wanazikwa, makafiri wanafukiwa, lakini wajibu kumfukia Kwa kuondosha adha, udhia, kuondosha udhia.